Karibu katika tutorial nyingine na karibu kwenye channel ya Diffotech. Leo tunaenda kuangalia namna ya kuangalia YouTube channel link yako ambayo unaweza ukashare na wenzio ili waweze kufollow, waweze kusubscribe na vitu kama hivyo. Sasa kitu cha kwanza, fungua browser yako. Angalia kwenye simu yako kuna fungua browser Chrome. Mimi napendea sana Chrome. Kwa hiyo fungua hapa Chrome. Bonyeza hiyo Chrome. Ukishafungua Chrome, hapa kwenye search type youtube.com. Type youtube.com. Ukisha type youtube.com itafunguka kama hivi. Sasa ikishafunguka hivi bonyeza hapa kwenye kuna vidoti hapa vitatu, ila hii hapa alama inaonekana ni nyekundu kwa sababu sija update Chrome, lakini nitakiwa kubonyeza sasa kwenye hapa hii alama nyekundu kama inavyoonekana kwangu hapa, hicho kimshale, au kama ya Chrome yako ni current version, maana yake kuna vidoti tu vitatu ndio utabonyeza hapo, then bonyeza hapa, then nenda hapa katika desktop site, bonyeza hapa uselect hichi kibox ili iwe katika desktop site. Kwa hiyo utabonyeza hapo then itaenda katika mfumo wa desktop, manake ni kama vile ambavyo unaweza ukaifungua ikiwa inaonekana kwenye desktop. Then unaweza ukaizoom kidogo. Ukishaizoom ukiangalia hapa kama unakuwa uko login in, hakikisha kwanza uko umelog in katika Chrome yako kwa kutumia email address yako. Kwa kama umelog in utakuta kuna profile picture yako ya ile email account yako kama inavyoonekana hapa, mimi hii hapa. Sasa utabonyeza hapo, ukibonyeza hapa itakuja hivi Diffotech na email yangu hiyo hapo, then click hii hapa your channel. Ukishabonyeza hiyo your channel, kwa hiyo itakufunguka na kwenda kwenye dashboard ya channel yako, then itafunguka kama hivi. Kwa hiyo hii hapa ni kwenye dashboard yako ndio inaonekana hivi. Diffotech customize channel, ukitaka customize una customize. Ila sasa ukishafika hapa, manake hii address ambayo inaanza https then stroke www.com, hii hapa ndio link au ndo anwani ya channel yako. Kwa hiyo jinsi ya kuicopy, ishikilie. Ukishaishikilia itakuja hivyo, then click here, hivi rectangle viwili hivi hapa, maana hivi inamaanisha ni copy. Kwa click hapa copy. Ukiklik hapa maana yake tayari unakuwa umecopy, ipo kwenye clipboard. Sasa unaweza ukachagua upaste mahala popote pale. Unaweza ukachagua labda nije ni paste labda kwenye WhatsApp, labda nije ni paste hapa, labda ni paste hapa kwa job hapa. Kwa hiyo niki click hapa then nita paste manake, alafu then natuma. Kwa hiyo niki click sasa hii link hapa itanidirect moja kwa moja kwenye channel yangu moja kwa moja, kama unavyoona imefunguka moja kwa moja Diffotech. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaangalia ile link yako ambayo sasa itakusaidia wewe uweze kushare na rafiki zako. Asante kwa kuangalia, lakini usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia unaweza ukashare na wenzio ili pia waweze kujifunza. Asante sana.